Leo kwenye sports.
Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana pa kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe, kwa ambao hujasubscribe wenza hapo kwenye maandishi meusi hapo kulia leo ni kwa subscribe kisha alama ya kengele. Baada ya kutoonekana kwa muda mrefu sasa, hatimaye ameonekana Kibu Denga, Kibu Denis mkandaji winga teleza wa klabu ya Simba. Sasa ameonekana akifanya mazoezi na timu kwa ajili ya kuweza kujiandaa siku ya kesho Simba Day, huko tetesi zikiwa ni kwamba Simba atacheza na APR, moja kati ya timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye michuano ya Kagame Cup. Sasa Simba watacheza na APR, hivyo basi Kibu Denis Kibu Denga tayari ameshawasili na kama unavyoshuhudia hiyo picha ni ya kweli kabisa, tayari yupo. Hii imepostiwa na Mpenja TV akithibitisha hili kuonekana kwa Kibu Denis Kibu Denga akifanya mazoezi, yuko kambini sasa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yani yuko na wenzake wakiwa bado wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo. Kibu Denis tumekuwa tukisikia tetesi nyingi sana kwamba kule Norway mwisho wa siku dili kabuma, na siku ya juzi ameweza kurejea nchini Tanzania. Swali ni je, viongozi wa Simba watamkubalia Kibu Denis kuendelea kubaki hapo? Ndio maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, maswali mengi sana. Je, atapewa adhabu au inakuwaje? Kwa sababu aliondoka na fedha zao, alitoroka, mwisho wa siku ikawa kama hivyo, takriban milioni 300 sign fee, sio mchezo. Kwa hiyo maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sasa, baada ya Kibu Denis kurejea sasa ni kipi ambacho kitafuata? Simba atamchukulia hatua gani Kibu Denga mara baada ya kufanya utovu wa nidhamu, kitu ambacho ilikuwa si sawa kwake, kitu ambacho kilisababisha uongozi wa Simba kuchukia. Hivyo tutegemee Kibu Denis atapewa adhabu au inakuwaje? Kwa sababu hakuna mrithi wa Kibu Denis katika eneo la winga. Tulikuwa tunategemea aje mchezaji kama vile Eliampanzu afanye mambo, lakini ndio hivyo, Kibu Denis tayari amesharejea.